Hapa watu wengi walikuwa wanabishana hapa. Bongo Movie wangapi wankushonea?
Yuko Davina,
Maana kuna mtu anasema mimi namfunika.
kuna Mariam Kakwaya,
Mariam Kakwaya. Mariam Kakwaya na Davina, nani kiboko? Mariam Kakwaya na Davina, nani kiboko? Mariam kiboko. Bongo. Ziko pale. Haya. Okay, hapa bwana tuna Bongo Movie. Bongo Movie ndio wamekuwa pia anawashonea sana. Kwa hiyo Mariam Kakwaya hapa na Davina walikuwa wanabishana, mimi sana, mimi sana, mimi sana, na wengine tena hawajaja.
na wengine hawajaja, Tea, Maya, Keti,
Wapo hapo. Tea Maya hatuwaoni Keti na wengine wengi tu sana. Lakini vile vile na watu wengine kadha wa kadha na wadau wengine hapa, kina Mama Keki walotengeneza, kuna wapika biriani hapa siwaoni.
watu wa nywele, watu saluni, Sweet Mary.
Wengine wanapika biriani, watu wa nywele wanaomtengeneza na wako hapa mambo yao. Huyo sasa. Mariam Lodge. Wote wako, wote wajasiriamali. Jamani, malkia wa nguvu oe.
Neema.
Mamalkia wa nguvu wamejaa hapo na mambo yao yanakuwa mazuri kweli kweli. Bado tunaendelea, niko na Love, tukiwa tunapiga story mbili tatu. Vipi lakini kazi hii ya kwako ambayo umeingia na kupambana kwake, malengo yako ni nini? Mwaka umepanga nini?
Mwaka huu nimepanga kurudi kivingine. Nimepanga kurudi kivingine. Tunashona nguo, unajua sisi pia huwa tunashona nguo za makampuni, mashule. Tuko na mikataba ambayo tunashonea shule tofauti tofauti. Tumelenga pia huko.
Kwa hiyo sasa hivi mambo yanapanda.
Mambo yanapanda. Mshukuru Mungu nimepata mikataba mingine. Kwa hiyo nitaendelea kuzishonea shule mbali mbali.
Kadha wa kadha, ndio.
Yes. Tunashona vitu vingi, tumejaribu kuingia kwenye interior design, mapazia pia huko. Yes, tunajaribu kufika kote.
Kufika kote.
Yes, yes.
Unamwambia nini ambaye anashindwa kuifanya biashara yake ikawa unique ya kipekee ili kufikia umalkia wa nguvu na katika kupambana? Unamwambia nini?
Namwambia pambane. Ukiwa mwanamke lazima upambane. Labda kama hana majukumu, lakini hata kama usipokuwa na majukumu, mwanamke lazima upambane.
Kupambana.
Lazima upambane. Sababu majukumu yanakuja.
Mtoto umempa jina gani?
Na nimemwita Ryan.
Ryan, wa kiume huyu.
Yes, yes, wa kiume.
Wa kwanza?
Anaitwa Romeo.
Wote wa kiume.
Yes.
Kwa hiyo wote wa kiume, lakini mwenyewe huyu ulikuwa unataka awe wa kike wa kiume?
Hamna yoyote tu, yoyote tu.
Yoyote alikuwa, au ulikuwa unataka wa kike, ushaenda na vinguo.
Yoyote.
Mimi nakutakia kila la heri.
Yoyote tu.
Labda kama una lolote la kusema katika kuongea wateja wako, mashabiki zako, rafiki zako, yeyote unaojisikia kusema.
Kwa wateja wangu, nimesharudi kazini jamani.
Umeanza rasmi?
Yes.
Haina miezi mitatu hii.
Haina.
Maternity leave tupo kwenye dustbin. Wewe ushaanza kazi.
Inaenda, nanyonyesha narudi, nanyonyesha narudi.
Sawa,
Kwa hiyo jamani, karibuni, tumeshaanza kazi. Kama mlikuwa nataka kuniona mimi, unajua mara nyingi wateja wakija wanataka kumuona wamkute mwenyewe, au ukipata simu unajua wanataka wakukute.
Love mwenyewe.
Jamani, mje karibuni.
Ushaanza. 40 imeisha na wewe kazi imeanza.
Nimesha na mimi kazi imeanza.
Ndio unaitwa malkia wa nguvu.
Shaongeza watoto, tunahitaji hela.
Kazi. Ndio unatakiwa kuwa mwanamke, amna kujilegeza. Ukiona una nguvu, maanake labda kama unaumwa, lakini kama umejifungua afya yako unayo vizuri, mbona umalize miezi mitatu minne, mnaacha huko na hizi kazi za kujiajiri mwenyewe, mara umekimbia kuja kunyonyesha, mambo yanakuwa mazuri.
Yes.
Mimi nakupongeza sana Love, kila laheri.
Asante sana. Asante sana.
Ngoja nikaongee na wateja wako kidogo ili nione wabishane vizuri.
Haya, haya.
Kama hivi unavyowaona wako hapa wakiwa niambie, mambo vipi?
Safi,
Uko poa kabisa?
niko poa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Hilda.
Urafiki kwako ni nini?
Ni jambo jema watu kujuana katika shida na raha. Yes.
Na kujitoa pale mwenziko anapokuwa na shida, sio?
Na ndio, ndio, ndio
Kwa hiyo umejitoa kwa mapenzi ya urafiki na ndio ushoga.
kabisa. 100%.
Best mtengeza keki, mambo vipi?
Yes, my dear.
Unaitwa nani?
Poa. Naitwa Rachel.
Ni rafiki. Ushawahi kutana na marafiki ambao wao wenyewe hawana mapenzi ya dhati, yani yupo kwa ajili yupo tu, ukiinua tako lako anakusema? Unawajua hao? Unawajua huwajui?
Yeah, yani nimeshia kukutana na marafiki wa design hiyo.
Haya, niambie wewe unawaambiaje?
Utakiwi uwe hivyo. Tusiishi yani maisha ya kinafiki.
Inakuwa sio ng'ari ng'ari.
Sio ng'ari ng'ari kwa kweli.
Asante. Narudi niko kwa Davina, anajifanya kashona nguo nyingi. Umeshona nguo ngapi kwa Love?
Sijui mia ngapi? Hivi zinaweza zikawa zifika mia ngapi Love? Love ulikuwa wapi?
Nani Davina, nina swali kwako, au Halima ya haya ndio jina lake, wifi yangu mwenyewe kabisa, nimemzalia midume nani dume moja matata sana na jike wala mbwa wenzie.
Ehe. Yeah. Hatari. Na mrembo.
Niambie.
Eh.
Sisi tunajua wasanii tunatengeza nguo sana. Wasanii kazi zetu kila siku nguo.
Yeah, sure.
Zile nguo zinapokuwa nyingi unatakiwa ufanyeje? Zinakaa tu kabatini au unabadilisha au inakuwaje?
Da, mimi mara nyingi nguo zikiwa nyingi kama nimeshazivaa, kwa sababu mimi designer wangu mkubwa ni Loveness Design.
Ndio.
Kwa hiyo napenda kila wakati kubadilika. Nguo zangu zikiwa nyingi huwa napenda kuwapelekea watoto yatima kiukweli.
Asante.
Kila birthday yangu huwa napeleka nguo. Kwa mfano birthday yangu ni tarehe 13 mwezi huu, kwa hiyo nina mzigo wa nguo ambao natakiwa kupeleka kule ambazo nimeshazivaa, najua hizi bado nzuri, lakini wenzangu zitawafaa.
Lakini mwingine atazivaa.
Ehe.
Unamwambiaje mtu anahifadhi manguo tu, hayana kazi yoyote lakini bora yaoze?
Mimi nashauri kwamba tuwakumbuke watu ambao wana uhitaji, kwa sababu unaweza ukavaa, lakini unaweza ukapita tu hata mitaani tu, kuna wale ombaomba mitaani, mtu amevaa nguo maskini, mwanamke mwenzako amevaa nguo imechanika, maungo yanaonekana. Sasa wewe kama una nguo ambazo unajua hauzitumii, haina maana kuzihifadhi nguo nyingi wakati hauzitumii.
Amezihifadhi.
Ni bora kuwapa wale ambao wana uhitaji. Ya, anaweza akawa ndugu, anaweza akawa rafiki, anaweza akawa watu wao wenye uhitaji, mtu yoyote ambaye ana uhitaji.
Asante. Rafiki au anaweza akawa yuko wahitaji. Shukran sana. Jessica ule huyu mtu ni mngoni. Lakini nikikwambia mngoni huyu na wenye mji wao, maana nishaelewa. Wenye mji wao hapo hapa hamna. Mpo? Wenye mji wao hapa likipigwa segere wote utaona wameinuka. Hapa ndio sehemu ambayo hii ndio keki kwanza, keki yetu. Welcome Prince nani? Rian anaitwa Recho mwenyewe. Yule wa kwanza anaongea, tengeneza keki nzuri sana matata na vidude hivi, kila saizi itakuwa matata, lakini ingekuwa uroho. Ngoja nitakula baadaye, ngoja nikae kwa sababu pamepambwa. Katunda kama namuona atakapompelekea hawa. Lazima aibe kimoja, eti Katunda tutachukua. Ndio huyu hapa bebi wetu ambaye kaja hapa duniani na leo tunamkaribisha na mama yake na mambo yetu yatakuwa mazuri. Punde tunaenda kumtoa, utakwenda kumuona. Hao ndo mashangazi zake. Love ana shangazi zake. Ndio wao wenyewe wakasema sisi tunavaa black, sisi waambia tuvaeni white, wakakataa, akasema hapana. Mashangazi tunavaa hivi. Tukawaambia sawa ili waonekane peke yao. Ndio hivi kama unavyowaona mashangazi watu. Hao ni moja kati ya marafiki. Unaitwa nani bibie?
Naitwa Neema Tarimo.
Neema Tarimo ni mmoja kati ya watu wanaoshona nguo kwa Love.
Sana.
Hajawahi kukosea nguo yako.
Yaani sikumbuki hiyo siku.
Ukumbuki?
Haijawahi kutokea.
Naweka mimi na mtoto naye.
Namba changa na mimi.
Wacha hongera, lakini tayari msharudi katika chati.
Asante, nashukuru. Bado bado kidogo.
Unawaambiaje? Msharudi si hivyo huko portable kabisa. Unawaambiaje mtu anayejifungua anajiachia kama kazaa dunia?
Kwa kweli haitakiwi. Mimi mtoto wangu ana miezi 2 na unaniona najitahidi. Kama hivi nimesholewa na Love basi sina shida.
Ng'ari ng'ari. Chezea wewe. Acha kabisa. Humu watu ndio hivi.
Nari nari.
DJ, naomba mama akifika tu tusimame juu wote, tulete mama. Karibu. Tumshangilie kwa makofi na vigelegele, tusimame juu. Tusimame juu. Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele kwake. Makofi na vigelegele. Anza, anza hapa. Wewe pitisha hiyo tu. Shukrani. Kila sehemu. Pita hivi turudi vile. Vigelegele na makofi kwake. Sema asante. Woyo!
Nari nari.